Tusome Warumi 13:8.
Read unto us Romans 13:8.
Ndio anasema msiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
He said that owe no man anything other than loving one another.
Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
He who loves his fellow has fulfilled the law.
Ndio ukisikia huku mwingine amenyonga mwenzake, oh, mtu na mkeo wamefanyana hivi,
When you hear that here people, one has strangled another, this has done this to so, that is hatred.
ni chuki hiyo. Na ni watu wamenyamaza na moyoni ana maneno na mwingine.
And there are people who are quiet, and their hearts, they have something against others.
Pengine hata mwenzako anafanya hayo haelewi kwamba anakukwaza.
Maybe he's doing that and he does not know he's offending you.
Ni mkeo ana misemo haelewi kwamba inakwaza.
It's a wife who has sayings that you do not know he's offending you.
Si umwambie.
Tell him,
Ndio mimi nilikuwa naona asma kila saa naombewa inarudi.
I had asthma all the time I was prayed for and it comes back.
Asma sugu mara naombewa inarudi.
Chronic asthma, prayed for, it goes and comes back.
Mtumishi wa Mungu mjumbe akanambia ugonjwa huu ni sawa sawa na ugonjwa wa laana, ni wa laana hasa.
The man of God, Mjumbe, told me this disease is a disease arising from a curse.
Unataka roho yako iwe safi, usiwe na neno na mtu.
It requires you to have a pure heart and have nothing against another.
Lakini mtu mara uchungu umeingia, mara mbona, kwa nini?
But at times bitterness has come in. At times why and why?
Mtu wa kuhesabu manyonge manyonge ya watu, usiwe na kuvumilia, usiwe na kuachilia.
One who counts other people's weaknesses, who cannot persevere, who cannot let go,
Shetani atakufanya mtumwa miaka enda miaka rudi.
the devil will enslave you for years.
Japokuwa umetubulana kweli, lakini omba kwa bidii uwe na moyo wa kuachilia.
Though you've repented your curses, but pray diligently to have a heart that pardons.
Ilikuwa hivi imekuwa ngumu kwangu.
And that was so difficult to me.
Nyumbani mwangu na maneno madogo madogo, na sizungumuzi, sisemi na mwenzangu,
In my house, petty things. And I don't talk. I don't speak to my spouse.
namuhesabia dhambi, namuhesabia dhambi, nimejaa uchungu.
I just count their wrongs and keep their bitterness.
Mara silali na kwe, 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 kwe.
And I could not sleep.
Anaambia wewe, yaonekana wewe unaogopa mawingu.
And she tells me, it appears you fear the clouds.
Anambia mimi si mawingu haya.
I tell him, it's not these clouds.
Na kweli sikuwa na imani na mawingu kwamba yakiweko ndio nitaugua.
And I never believed that when it's cold is when I suffer.
Ilikuwa nimefika wakati mimi naweza kuwa natembea tu njiani nashika kitu kimekuja kimenishika kifua.
I had got to a point, can be walking, then I feel that something has come and hold my chest.
Kasema mimi naweza anguka njiani mimi.
I say, I can fall on the way.
Uchungu.
Bitterness.
Mbona anafanya vile?
Why does he do this?
Na kwa nini anafanya hivi?
Why is he doing this?
Basi roho yako ikiwa namna hiyo,
So when your heart is like that,
Roho wa Mungu hakai hapo ndani.
the Spirit of God does not abide.
Penye vita, penye uchungu, penye mbona, penye kwa nini, unahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu.
Where there are fights and bitterness and questions, you grieve the Holy Ghost of God.
Unahuzunisha Roho wa Mtakatifu wa Mungu.
You grieve the Holy Ghost of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona uombalo Mungu hafanyi.
That's why you find that whatever you pray for, God does not do.
Tusomee 13:8 Warumi.
Read unto us Romans 13:8.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Unapochukua mwana wa jirani unasema twende guest, we mpenzi, huwa humpendi mtu kama huyo.
When you take a neighbor's child and you say, let's go to the guest house, you are at, you do not love that child.
Wamtakia apate magonjwa,
You want her to get diseases and get to tribulation.
apate dhiki. Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe uliyeoa unaichukua mwa mwingine unaenda naye kwa mipango ya kando, upendi wa nyumbani mwako.
And you who is married and taking another person's wife, going to infidelity, you do not love your wife or your husband.
Upendi mkeo, upendi mumeo. Ukiokota magonjwa hayo huko utayapeleka wapi?
When you get diseases there, where will you take them?
Ni hapa nyumbani kwako hapa.
It is to your home.
Lakini apendaye mkewe na apendaye mumewe
But he who loves his wife, he who loves her husband,
atajitenga na hayo.
will separate from that.
Haleluya. Na apendaye jirani huwezi kumwambia twende msitu ule.
Hallelujah. He who loves a neighbor, you cannot tell him that let's go to that bush.
Mbona wamtakia aharibu hekalu hili ambalo ni hekalu la Mungu?
Why do you want him to destroy this temple which is of God?
Shetani apate nafasi kutia kila ugonjwa ndani ya mwili huo.
The devil will find a chance to put any kind of sickness.
Ndio duniani tukipendana, Mungu anafanya kazi pamoja na sisi.
So on earth, when we love one another, God works together with us.
Haleluya.
Hallelujah. He says,
Anasema kule kusema usizini, usiue, usiibe,
saying thou should not commit adultery, thou should not kill, thou should not steal.
imechanganywa katika neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
It is comprehended in one thing: love your neighbor as thyself.
Haleluya. Ndio duniani watu wakipendana, utasikia kuna dhuluma, utasikia kuna kuchinjana, utasikia kuna kunyang'anyana mashamba.
Hallelujah. So on earth, when people love one another, you will not hear of oppression. You will not hear of people murdering one another. You will not hear of land grabbing.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasikia ni amani kila kona.
You'll hear peace.
Lakini shetani amenasa dunia, watu wamepewa kuchukiana na kutopendana.
But the devil has captivated the world. People hate one another and oppress one another.
Na pendo liko kwa Mungu peke yake, tukimuomba yeye.
And love is only found in God when you ask of him.